Yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba leo ulikuwa na press conference na moja kati ya vitu ambavyo vimejadiliwa ni ujio wa kocha mpya katika kikosi hicho ambacho wameahidi kwamba watatangaza hivi karibuni. Kunako taarifa hiyo ya ujio wa kocha mpya kuna baadhi ya majina akiwemo Florent Ibenge pamoja na Steve Keane, lakini yote hayo yanaonekana kwenye picha ambayo umeweza kuishuhudia hapo mwanzo ya Madam CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez akiwa pamoja na Florent Ibenge, na ikaweza kuvuma mitandaoni. Lakini sambamba na hivyo pia unayemshuhudia hapa kwenye picha hizi anaitwa Steve Keane, huyo ni raia wa Scotland naye akihusishwa kuja kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na inasemekana kwamba wako kwenye mazungumzo na CV za hawa makocha wawili ndizo ambazo zinafanyiwa kazi ili kuona ni yupi atakuja kurithi mikoba ya Sven Vandenbroeck aliyetimkia huko nchini Morocco. So far tumtizame huyu Steve Keane ambaye ni nyota wa zamani wa timu ya taifa, lakini pia ametumika kwenye vilabu mbalimbali. Huyu jina lake kamili anaitwa Steve Keane, ni raia wa Scotland. Scotland ni moja kati ya nchi ambazo zipo kwenye UK, yani United Kingdom, na amezaliwa Septemba 30 mwaka 1967 akiwa na umri wa miaka 53 mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Aliweza kuteuliwa kuwa assistant manager, kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Melbourne Victory FC ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza huko Scotland, na aliteuliwa Oktoba 23 mwaka 2020. Lakini pia ukitizama kwenye vilabu ambavyo amewahi kuvifundisha kama kocha mkuu lakini pia kocha msaidizi, kuna klabu inaitwa Brunei ameshawahi kuifundisha, lakini pia Blackburn Rovers ameshawahi kufundisha, lakini pia Coventry ameshawahi kufundisha kama kocha msaidizi akiwa pamoja na Sam Allardyce, Big Sam, huyu alikuwa kocha wa West Ham United. Lakini pia Real Sociedad ya pale nchini Spain ameshawahi kufundisha pia kama kocha msaidizi akiwa chini ya Chris Coleman, na alikuwa kama kocha msaidizi kuanzia Julai 1 mwaka 2007. Lakini pia klabu ya soka ya Fulham ambayo kwa sasa iko ligi kuu nchini Uingereza aliwahi kuwa assistant manager pia akiwa chini ya Chris Coleman, na hiyo ilikuwa ni Julai 1 mwaka 2003. Lakini pia hivi sasa tunavyozungumza, yani katika career yake hivi sasa ni assistant manager, bado ni kocha msaidizi katika klabu ya soka ya Melbourne Victory FC ya pale nchini Scotland. So far kwenye career ambavyo ameweza kucheza akiwa kama mchezaji amecheza vilabu kama Bath City na pia alicheza Coimbra kabla ya kutimkia Bath City. Alicheza Alloa Athletic, lakini pia Celtic ya pale nchini Scotland amewahi kucheza sambamba na Swansea City, lakini pia alicheza kwa mkopo katika klabu hiyo ya Swansea akitokea Celtic ya pale nchini Scotland. Hii ndo career kwa ufupi ya huyu bwana anaitwa Steve Keane ambaye anahusishwa na kuja kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hivyo ni tetesi bado hazijathibitishwa, na kama tulivyomsikia ofisa habari wa Simba akizungumzia swala la ujio wa kocha mpya, amesema paka Simba watatangaza ujio wa kocha mpya, lakini pia wataongeza baadhi ya watu katika benchi la ufundi kwa ajili ya michuano aliyoitangaza leo ya Simba Super Cup ambayo itafanyika katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo kwa upande wa Steve Keane. Utanipa comment kama huyu unahisi atakuwa ni mbadala sahihi wa Sven Vandenbroeck. Lakini sambamba na hivyo tumtizame pia Florent Ibenge ambaye picha zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii akionekana kwenye kikao na Madam CEO wa klabu ya soka ya Simba, hapa anamzungumzia Barbara Gonzalez, na hapo Taarifa na tetesi zikaibuka kwamba huenda Florent Ibenge alikuwa anafanya mazungumzo ya kuja kuvivaa viatu vya Sven Vandenbroeck katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ibenge sio mara ya kwanza kuweza kutajwa kuja katika kikosi cha Simba. Kama utakumbuka wakati ambapo anatimuliwa Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, tetesi zilianza kwamba Florent Ibenge anaweza akaja kuvivaa viatu vya Uchebe, lakini haikuwa hivyo licha ya tetesi kuweza kutawala kipindi hicho ambacho Uchebe alikuwa ametimuliwa kazi katika kikosi cha Simba. Lakini hivi sasa baada ya kuondoka kwa Sven Vandenbroeck, Florent Ibenge tena anatajwa katika kikosi cha Simba, kitu ambacho kinasisimua ujio wa Ibenge katika kikosi cha Simba ni kwamba taarifa ambazo zinaeleza hivi sasa ni kwamba Florent Ibenge alishindwa kuwemo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo ambacho kilicheza mchezo wake na Libya siku ya jana tarehe 21 na kutoka sare ya bao 1-1 ikionekana ana COVID-19, lakini huku bado tetesi zinasema kwamba Simba itamtangaza Ibenge siku ya kesho Januari 23 kama kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba. Scenario inakujia vipi? Wakati Ibenge anahojiwa alisema hajisikii kama ana taarifa zozote kuhusiana na COVID-19 ama ana dalili yoyote kuhusiana na COVID-19. Wazee wa kuunganisha nukta na nukta wakahusisha story hii ya Florent Ibenge kuja kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini sambamba na hivyo, baada ya Ibenge kuthibitika ama kutolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa, basi aliyekuja kuchukua nafasi yake ni kocha wa klabu ya soka ya TP Mazembe ambaye jana alionekana kwenye benchi la timu ya taifa ya Kongo. Hii inakupa picha gani? Basi Ibenge huenda ameondoka kwenye kikosi cha AS Vita licha ya tetesi na taarifa kudai kwamba amekutwa na virusi vya COVID-19. Kwa hiyo ni stories ambazo wale wenzangu na mimi wa kuunganisha nukta kwa nukta kwamba huenda ikawa matukio hayo yameendana na hichi ambacho kinatajwa kama tetesi katika swala la klabu ya soka ya Simba kuweza kuvuta kocha mpya. Kwa hiyo ndivyo jinsi mambo yalivyo, na bado zote ni tetesi. Hakuna mtu ambaye amethibitisha kwamba Ibenge amefanya mazungumzo licha ya picha kuonekana na Madam CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez, lakini zinazobaki zote ni tetesi. Inawezekana kati ya Steve Keane ama Florent Ibenge, yoyote kati yao asiwe kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, na akatangazwa mtu ambaye hatukuweza kudhani hata kwamba inawezekana ndo huyo. Kama unakumbuka kipindi cha Sven Vandenbroeck anatangazwa, kulikuwa na tetesi za makocha wengi sana akiwemo huyu Ibenge na wengine ambao walitajwa tayari wameshatua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku alikuja kutangazwa Sven Vandenbroeck ambaye hakuna mtu alidhania kama Sven anaweza kutangazwa kama kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi bado ni tetesi. Mchawi ama msema kweli kuhusu tetesi hizi ni uongozi wa Simba ambao wao wanajua pengine kama wameshafikiana makubaliano ama bado wako kwenye mazungumzo na makocha ambao wanataka waje kufanya kazi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Yetu sisi ni macho na kusubiria nini ambacho kitatokea katika klabu ya soka ya Simba. Nipe comment yako katika CV ya Florent Ibenge pamoja na Steve Keane, unahisi ni nani atakuwa kocha sahihi wa kukinoa kikosi cha Simba?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.